Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika uwanja wa Kassim Majaliwa uliopo mkoani Lindi ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Namungo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 20 ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, ni mchezaji gani wa Simba Sports Club ambaye ameweza kukukosha katika mchezo wa Simba dhidi ya Namungo? Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba walikuwa aggressive sana na kuishambulia lango la timu ya soka Namungo, lakini katika dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 4, basi mchezaji Shomari Kapombe aliweza kuchezewa mazambi ndani ya boksi na Erasto Edward Nyoni, na mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikapigwa na Jean Charles Ahoua katika dakika 45 na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, na mpaka mapumziko klabu ya soka ya Simba walikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba dakika ya 53 mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala aliweza kuchezewa rafu ndani ya boksi na mchezaji wa klabu ya soka ya Namungo, na mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikaweza kupigwa na Leonel Christian Ateba Mbida, lakini tunashuhudia mchezaji huyo akaweza kuikosa penati hiyo. Kwa hiyo tunaona Simba katika dakika 54 wakashindwa kuandika bao la pili, lakini tunashuhudia kabla ya mpira kumalizika dakika ya 72 mchezaji Shomari Kapombe Show Me the Way aliweza kuchezewa rafu nyingine ndani ya boksi na mwamuzi wa kati akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati hiyo ikaweza kupigwa na Jean Charles Ahoua, na Ahoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Kwa hiyo Simba Sports Club siku ya leo wameweza kupata penati tatu, na penati hizo tatu wameweza kuscore penati mbili, mbili zikifungwa na Jean Charles Ahoua, huku mchezaji anaofahamika kwa jina la Leonel Christian Ateba Mbida akosa penati moja. Fahamu Simba wameweza kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Mpaka sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu inayoongoza ligi kuu ya NBC ni Young Africa ambao wamecheza mechi 20 wakishinda mechi 17, draw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 50 na wakuruhusu mabao 9, goal difference mabao 41 wakiwa na pointi 52 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba mara baada ya kushinda wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 19, wameshinda mechi 16, sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 40 na kuruhusu mabao 6, goal difference ni mabao 34 wakiwa na pointi 50 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC.